Wazazi wameombwa kuwalea watoto katika misingi yenye maadili ili kuandaa kuwa wachapakazi wa baadaye. Zikitolewa pongezi katika shule ya Mugini English Medium iliyoko wilayani Magu mkoani Mwanza, ambayo imekuwa katika nafasi ya 9 kitaifa katika matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka 2019.
Mwaka huu walikuwa 48, wilaya ya kwanza, nafasi ya mkoa wa 4, taifa wa 9. Mbali ya mafanikio hayo mazuri ya shule yetu kitaifa, pia wahitimu wetu wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kumudu masomo yao sekondari, kwani wengi wao wanapata daraja la kwanza na la pili kwenye matokeo ya kidato cha 4 na cha 6 katika shule mbalimbali ambazo wanajiunga nazo baada ya kuhitimu shuleni kwetu. Hivyo tunajitahidi sana katika kuwawekea msingi imara watoto wetu, na ndiyo maana huwa hawatetereki wanapoendelea masomo ya sekondari.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akiwa katika ziara wilayani Magu amefika shuleni hapo na kutoa pongezi kwa uongozi wa shule pamoja na walimu, huku akisema changamoto kubwa inayowakumba wazazi kwa sasa ni katika suala la malezi, ambapo amesema tatizo lililopo ni kuwalea watoto kwa kuwadekeza, hali inayosababisha watoto wakuwe bila kuwa na misingi ya kazi.
Kwenye orodha hii mkoa uliotoa shule bora nyingi ni mkoa wa Mwanza, shule 4, Mugini mojawapo. Kwa mimi niwaambie kama mkuu wa mkoa, na mimi niwaambie haya mambo si madogo, si madogo. Hey. Na kazi kubwa mnayofanya bodi na management ni ya kupigiwa mfano. Hata watoto wenyewe ukiwatizama, kwanza wana nidhamu, cha pili wana adabu, vile vile ni watulivu. Kwa hiyo mnafanya kazi ya kupigiwa mfano. Ningeomba katika hili mkuu wa wilaya uendelee kuwalea hawa watu, uendelee kuwasaidia kwa niaba ya mkoa, ili shule hii iendelee kuwa juu zaidi. Mimi namba 9, najua mna uwezo wa kwenda hata katika wale 5 bora, wala sio namba 9. Mimi hiyo naiona kabisa, nikiwatizama walimu na wafanyakazi, nikitizama na watoto, naona kabisa kuna dalili njema inakuja. Tatizo tulionalo sasa hivi, matoto yanadekezwa. Mimi nataka kuambia, kudekeza hakusaidii kitu. Watoto wafanye kazi, sio kutesa. Kufundisha watoto kazi, kufundisha watoto nidhamu ni tofauti na kudekeza.
Mongella amesema mwaka huu mkoa wa Mwanza umetoa shule 4 katika orodha ya shule 10 zilizofanya vizuri katika ufaulu wa mitihani ya darasa la 7 mwaka 2019 kitaifa. Hivyo anatamani kuona siku moja shule zote zitakazoingia 10 bora kitaifa zitoke mkoa wa Mwanza.
Sisi lengo letu mwaka kesho kwenye hii top 10 tubaki peke yetu. Mimi nataka niwaambie watu mwaka kesho, nataka yani watu ikitoka ile, si unajua Waswahili hawakosi maneno.
Naye mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Sengati amesema wao kama wilaya wameandaa mpango mkakati utakaowawezesha kuwa wilaya ya mfano mkoani Mwanza katika swala la maendeleo na uwajibikaji kama sera ya nchi inavyosema.
Tumeamua hii wilaya iwe wilaya ya mfano kwa mkoa wa Mwanza inapokuja swala la maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yote. Kwa hiyo, hiyo ndiyo ndoto yetu, na haya tumeendelea kuyasimamia kwa vitendo, na ndio maana utaona hata shule ya Mugini wameendelea kusaidia sana eneo hilo la kutengeneza rasilimali watu, ambapo tunaelewa umuhimu wa rasilimali watu katika maendeleo na ustawi wa jamii yoyote ile, haiepukiki. Kama kweli tunataka kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama kweli tunataka kuipeleka hii Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati, nchi kichwa, nchi kiongozi katika bara la Afrika na jumuiya ya kimataifa, ni lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza rasilimali watu katika uweledi, ujuzi na maadili kama jinsi ambavyo shule ya Mugini Wanaendelea kufanya. Mwingine, hongereni sana.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.